Nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye kongamano hili ambalo ni kongamano la tano la wadau mahsusi kwa lengo la kupata maoni kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sera yetu ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Sera ya mambo ya nje ni nyenzo muhimu sana ambayo nchi inaitumia katika kujenga mahusiano ya kisiasa, kiuchumi na kijamii baina yake na mataifa mengine duniani, lakini pia na mashirika na taasisi za kikanda na za kimataifa kwa lengo la kulinda maslahi mapana ya taifa letu, ikiwemo kukuza na kuimarisha uchumi wetu. Sera hii ya mambo ya nje ilitungwa mwaka 2001. Sera hii ina misingi ya kulinda uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe, lakini pia kuheshimu mipaka ya nchi yetu na uhuru wa kisiasa, kulinda uhuru, haki za binadamu, usawa na demokrasia, lakini pia kukuza ujirani mwema na kudumisha umoja wa Afrika, kuimarisha ushirikiano wa nchi zinazoendelea na kuunga mkono Umoja wa Mataifa katika jitihada zake za kuimarisha maendeleo ya uchumi, amani na usalama. Ndugu washiriki, serikali inatambua umuhimu wa kushirikisha wananchi katika maamuzi yanayohusu masuala mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza na kuelekeza kuhakikisha kwamba wadau wote wanashirikishwa na kutoa maoni yao mahsusi kabla ya kukamilisha mchakato wa marekebisho ya sera hii ya mambo ya nje. Hivyo ni muhimu sana kupata maoni yenu ili kuwa na sera inayoendana na mahitaji ya sasa na ya baadaye. Ndugu washiriki, kupitia kongamano hili mtapata fursa adhimu ya kuelewa kwa kina masuala muhimu yaliyomo katika sera ya mambo ya nje, ikiwemo maana yake, misingi ya sera hiyo na malengo yake. Aidha, mtapata uelewa wa historia ya sera ya mambo ya nje tangu uhuru hadi mwaka 2001 na utekelezaji wake kuanzia mwaka 2001 hadi sasa. Ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litakuwa jukwaa sahihi katika kupata maoni yenu mkiwa ni wadau muhimu wa utekelezaji wa sera ya mambo ya nje. Hii ni fursa pekee kwenu kushiriki mchakato wa kuboresha sera, ikizingatiwa tayari imepita takriban miaka 23 toka sera hii ianze kutumika. Hivyo nyinyi ni sehemu ya kizazi chenye bahati katika historia kwa kushiriki kurekebisha sera hii ambayo itaongoza taifa letu katika miaka mingi baadaye. Tunatarajia pia katika kongamano hili mtatumia fursa hii kujadiliana na kutoa mapendekezo ya masuala mahsusi ambayo yataboresha sera yetu ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Hii ni fursa yetu sote kushiriki kwa pamoja katika kutoa maoni yatakayofanikisha kupata sera yenye kiwango kwa maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwashukuru kwa dhati kwa kuitikia wito huu kwa kujumuika nasi kwenye kongamano hili lenye lengo la kukusanya maoni ya wadau mahsusi yatakayotumika katika marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001 na mkakati wake wa utekelezaji.
Napenda kuushukuru uongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Kwa kulipa kipaumbele cha juu sana suala hili, hivyo kupelekea kufanyika kwa kongamano hapa jijini Mwanza. Ndugu washiriki wa kongamano, mkoa wa Mwanza ni eneo muhimu kimkakati kwa nchi yetu kwa kuwa umepakana na nchi jirani za Kenya na Uganda, na pia ni mkoa ambao una mwingiliano mkubwa wa kibiashara na nchi za Rwanda na Burundi. Kwa muktadha huo, mkoa wa Mwanza ni kitovu na lango la biashara kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo, maoni yenu ni muhimu ili kuwa na sera inayoendana na mahitaji ya sasa na ya baadaye kwa nchi yetu. Lengo likiwa pia kwa pamoja kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni yetu kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sera ya mwaka 2001, kwa kuwa sera ya mambo ya nje ni nyenzo muhimu ambayo nchi inaitumia katika kujenga mahusiano ya kisiasa, kiuchumi, ambayo hapa tunaita diplomasia ya uchumi, na kijamii baina yake na mataifa mengine duniani. Ninaamini kupitia majadiliano katika kongamano hili tutapata mwelekeo wa kuwezesha kukamilisha maboresho ya sera yetu, hususan maoni kuhusu masuala mapya kama vile uchumi wa bluu, kubidhaisha Kiswahili ambapo kwa sasa ni lugha rasmi katika Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, fursa za kutunza mazingira, masuala ya diaspora katika maendeleo ya taifa, uratibu wa mikataba na itifaki, na pia kulinda mila, desturi za watu na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watanzania tupate nafasi hizo ambazo watu wanapata nchi nyingine, basi na Watanzania waweze kupata. Tuendelee kuiuza nchi yetu.
Kuna kitu kinaitwa jinsia na vijana. Ni jambo jema, ni washukuru. Lakini naomba niweke msisitizo. Sera yetu inasema juu ya swala zima la jinsia na vijana. Naomba niwatume na muondoe uoga. Nendeni mkatengeneze baraza la vijana la kitaifa. Msiwaogope vijana. Jifunzeni kupitia Rwanda. Rwanda wametengeneza Youth Connect Rwanda. Sasa vijana wa Rwanda wamekwenda kutengeneza mazingira mazuri, wanasema mpaka kufikia 2030 wanakwenda kuwa hub ya teknolojia kwa ajili wamefungua dawati la vijana kujadiliana. Nyinyi mnaogopa nini na ahadi mnaweka nyingi?